Wengi huwa hawaelewi chanzo cha ugomvi kati ya Rais Yoweri Museveni na mpinzani wake Dr. Kizza Besigye. Licha ya habari zinazozidi kuenea juu ya Museveni kuwania awamu nyingine nafasi ya urais mwaka 2026, leo sikiliza kisa hiki. Mke wa mpinzani mkubwa wa Rais Museveni wa Uganda, Dr. Kizza Besigye, anayeitwa Winnie Byanyima, awali alikuwa mpenzi ama mwanamke wa Museveni kipindi cha ujanani. Na kama ulikuwa haufahamu, licha ya uhasama wa ugomvi uliopo kati ya Museveni na Kizza Besigye, lakini wawili hao zamani walikuwa marafiki sana, na Besigye alikuwa daktari binafsi wa Museveni, lakini ghafla mambo yakageuka. Museveni kwa hiari yake mwenyewe aliamua kuachana na Winnie ambaye kwa sasa ni mke wa Dr. Kizza Besigye na kumuoa Janeti ambaye ni mke wake sasa. Baada ya Museveni kumtosa Winnie, ndipo sasa rafiki yake Museveni wa wakati huo Dr. Kizza Besigye aliamua kumuoa ex wa Museveni Winnie. Lakini ikumbukwe kuwa siku chache zilizopita Winnie alisema kwamba katika kitabu chake kijacho atasimulia kwa sehemu kuhusu uhusiano wake wa zamani na Museveni kabla ya kuachana na kuoana na Besigye. Baada ya Winnie kuandika hivyo, ndipo mtoto wa Museveni alipoibuka na kuandika kwenye ukurasa wake wa X, hakuna kitu cha kawaida katika uhusiano wako na babangu. Ulipata nyumba yenye furaha ukajaribu kuibomoa. Wewe mwanamke ni msiba, hukutoka mwenyewe kwa kutaka. Mzee alikufukuza nyumbani Disemba 1986, ukaburuzwa hadi kwenye gari huku unalia na kukupeleka kwa wazazi wako. Ninahisi ni muhimu kuwa wazi. Kuna historia ngumu zaidi kati ya baba yako na mimi ambayo sote tumechagua kuvuka kwa kuheshimiana, Byanyima alichapisha kwenye mtandao wake wa X. Winnie alimuonya Muhoozi zaidi akisema kwamba ikiwa ataendelea kuzungumzia uhusiano wake wa zamani na Museveni, basi itambidi atoe ukweli mgumu ambao utamchanganya na kumfanya kujuta. Hata hivyo, ikiwa utaendelea kuwasilisha simulizi ya uongo, huenda nikahitaji kutoa ushahidi mgumu wa ukweli. Napendelea kudumisha mtazamo wetu wa heshima, lakini chaguo hilo linabaki kuwa lako. Ninaona kuwa suala hili limefungwa. Kabla ya kufunga ndoa na Dr. Kizza Besigye Julai 7, 1999 huko Nsambya, Kampala, Byanyima alikuwa akihusishwa kimapenzi na Museveni. Je, hii inaweza kuwa sababu ya Kizza Besigye kusumbuliwa na aliyekuwa rafiki yake wa dhati Rais Museveni, kisa tu ugomvi wa kuchukuliana wanawake? Hii ni Msasa Media. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.